وما إيمانك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك فقولي الله ربي ومحمد نبيي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام ديني والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني. على ذلك خلقت وعلى ذلك حيت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعثين إن شاء الله تعالى ورب العالمين.
Sasa mimi nimekupigia shauri nayo upande wa viongozi
ثبتك الله بالحق. اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت في الآخرة.
alafu kwenye familia tayari kuna msemaji wao, yaani kwa maana ya
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Kare yuko hapa sisi ndio basi tumerudi tena kama naweza tukamuunga
اللهم اغفر لأهل قبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك تواب غفور رحيم.
Nyeri hapa ndo anavyoonekana hapo pale nyumbani Lakini Nyeri najua kwamba yuko nyuma nyuma sana, anakimbia kiongozi anamshikia pale.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله.
Dua ndio imeisha hivyo, kwa hapa ndio watu wanaanza kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Moja. Naomba Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum, salamu alaikum. Hello.
Na hivi sasa tupo katika asilimia za mwishoni mwishoni kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu, na hatuna wafadhili. Mikusanyiko hii tunawasindikiza wenzetu, kinachopatikana ndio kinachotengeneza ule ukuta. Na hapa bahati nzuri viongozi wa serikali wapo wanatusikia. Jamani, serikali, wadhamini, wafadhili waje waone pale tulipofikia, waweze kumalizia hili zoezi. Kwa inshallah hivi sasa naombeni tutoe kila mmoja.
Kwa nacho sadaka yake tumtangulizie ndugu yetu huyu Dida. Hiyo ni sehemu ya sadaka tujalie, na inshallah Mwenyezi Mungu atamfikishia huko alipo. Sema inshallah. Kwa inshallah vijana wapite huko, vijana waliotangulika wapite huko, tupate sadaka kwa ajili ya ndugu yetu inshallah. Wana vikoti maalum hivi vikoti ndio vitakavyopiga huko inshallah.
Baada ya matangazo hayo muhimu ya hao vijana waliotangaza, naona vijana wamejiwekea vikoti vya kijani, bila shaka reflectors. Naomba tusikilizane baada ya zoezi la kuweza kila mmoja kuweza kuweka udongo kwenye kaburi hili. Ratiba inayofuata ni dua na matangazo mengine muhimu. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana la kuzingatia, ni eneo la kukaa kimya, kwa sababu tunakwenda kusikia yale ambayo yatakayokwenda kumfaa ndugu yetu, na sio kumfaa yeye, zaidi yatatufaa sisi ambao bado tuko hai na safari yetu hii bado inaendelea.
Tuliojaliwa inshallah tutoe sadaka kwa ajili ya kuhifadhi wenzetu.
Asante. Mheshimiwa Komanda karibu.
Chochote kile ambacho Mungu amekupa tutoe, tutafuta hifadhi kwa hifadhi wenzetu waliokuwa wamelala kule. Makaburi yale yamekuwa ni maeneo ya starehe ya gesti. Makaburi ya kwa Kopa ni viwanja vya starehe. Tunahitaji stara ya ukuta jamani, inshallah. Pita huko. Tutoe jamani, inshallah. Tutoe chochote tumsindikize dada yetu Dida. Inshallah. Kwa wema wake. Tumsindikize Bi Dida kwa wema wake.